Yes, time ya infos kama kawa kama dawa. Hii ni ST Bongo na mimi naitwa Kevi. Sakata ambalo linamhusu rapa na gwiji wa mziki wa rap kutokea pande za Marekani Puff Daddy P Diddy Dr. Love bado linaendelea kuchukua sura mpya, na hii ni kufuatia kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na wakili kutokea jiji la Texas Tony Buzbee, ambaye amesema yeye anawakilisha zaidi ya washtaki 120 kwa tuhuma dhidi ya gwiji huyo wa muziki wa hip hop kwa takriban miaka zaidi ya 20. So katika mkutano na waandishi wa habari ambao umefanyika Jumanne hii, wakili huyo Tony Buzbee aliweza kusema kwamba ana ushahidi wa hivi punde ambao utajumuisha picha, video, maandishi pamoja na majina ambayo yatashtua umma. Lakini hakuishia hapo. Wakili Buzbee anadai kwamba kuna zaidi ya watu 3000 ambao wamejitokeza, huku washtakiwa zaidi ya 25 wakitoka katika majimbo tofauti tofauti ya Marekani, huku asilimia 62 ikiwa ni Wamarekani weusi, yani Black America. Mbali na hayo, wakili Buzbee aliweza kufichua kwamba kuna madai mengi sana ambayo yanawasilishwa na watu, na of course katika madai hayo kuna madai ya watoto wadogo ambao mwathiriwa mdogo zaidi wakati wa tukio hilo ni mtoto mwenye umri wa miaka 9. So ni kwamba P Diddy aliweza kushiriki ngono ama kuweza kumfanyia unyanyasaji wa kingono mtoto wa umri wa miaka 9, na alisema kabla ya kuongeza kwamba washtaki 25 wapo katika listi hiyo, basi asilimia kubwa ambayo inawajumuisha watoto 25 ni watoto wadogo ambao walifanyiwa matukio hayo ya ukatili wa kingono kutokea miaka 1991. So mwanetu P Diddy bado anaendelea kukaa pabaya, huku mashtaka mengi yakionekana kwenda dhidi yake, na of course watu weusi ama Black America wameonekana kuhusishwa zaidi katika huu mchongo. Comment yako ni ipi kuhusiana na hili ambalo linaendelea kutoka kwa P Diddy, Puff Daddy, Dr. Love? Drop your comment hapo. Usisahau kushare, like na comment. Andika ST Bongo TV. Mimi naitwa Kevi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.